Na tukajiingizia kipato sisi kama halmashauri, lakini pia serikali kuu ni kupitia sekta hii ya utalii. Na namshukuru sana Mungu kwamba nilipofika hapa nilipata ushirikiano mzuri kabisa kutoka kwenye ofisi ya mkurugenzi wetu wa halmashauri yetu ya wilaya Kisarawe kupitia afisa utalii ndugu yangu Kennedy. Nadhani ni kati ya watu wa kwanza kabisa ambao nilifanya nao vikao nilipofika katika kituo changu cha kazi hapa wilaya ya Kisarawe. Nadhani mafanikio yetu makubwa yaliyotokana na kile kikao cha kwanza ni kuweza kutengeneza ka documentary ambacho kaliweza kuelezea angalau kwa ufupi kabisa utalii wa maliasili, utalii wa watu, utalii wa tamaduni, utalii wa rasilimali ambazo zipo katika wilaya yetu nzuri kabisa tukufu ya Kisarawe. Lakini hatukuishia hapo, tulikuwa tuna mipango mingi. Najua mlikuwa mnafanya Zaramo Festival ambayo ilikuwa ni jukwaa zuri kabisa la kutangaza Kisarawe. Hapa katikati nilisoma taarifa fulani ambayo ilinifurahisha sana na ilinipa moyo wa kusema basi hili ambalo tunalifanya kwa umoja wetu litakuwa na mafanikio makubwa sana na litakuwa na matokeo mazuri. Nilisoma taarifa ambayo ilitoka kwenye wizara yetu ya utalii kwamba Tanzania kwa mwaka uliopita iliweza kujiingizia kipato cha shilingi bilioni dola 2.43 ambayo ilitokana na watalii milioni 1.49, huku wenzetu wa Kenya walipata dola bilioni 1.55 kutokana na watalii milioni 2. Tujipigie makofi. Kwa miaka mingi Tanzania tulikuwa tunajivunia tuna vivutio vingi, lakini vile vivutio havikuwa vikitangazwa ipasavyo na changamoto zilikuwa ni nyingi, lakini tunashukuru Mungu kupitia Mheshimiwa Rais na wizara husika, sasa tunaanza kuona hamasa kubwa sana. Sasa hivi hakuna mkutano wa kimataifa unafanyika vivutio vya utalii vya Tanzania havitangazwi. Lakini kama nilivyosema, wadau wakubwa kwangu mimi ninawaona kwenye sekta yetu ya utalii ni nyinyi waongoza watalii. Sasa mimi niwashukuru kwa sababu tulivyoanza mawasiliano haya na kuwaomba muweze kufika kwenye ofisi tukazungumza, hamkuwa na mioyo migumu, hamkusita. Kwa sababu sio kwamba tuliwawekea mafuta, la hasha. Mlikuja wenyewe na magari yenu, lakini mlikuja mkijua kwamba mmekuja sehemu sahihi, kwa sababu sisi tayari kama uongozi wa serikali ya wilaya ya Kisarawe tuko tayari kuwasaidia na nyinyi kuweza kufanya shughuli zenu kwa mazingira mazuri zaidi. Lakini niwashukuru, mlipofika hapa ofisini tukakaa kikao, kuna changamoto mliziongelea na nitazigusia baadaye kidogo, na mkasema mngependa kupromote zaidi huu utalii wa utamaduni, na mliahidi kwamba mngefika tena. Ile ahadi mmeitimiza, niwapongeze sana. Ndani ya muda mfupi, leo tarehe 8 mwezi huu wa 10 mwaka 2019 mmefika tena katika wilaya yetu ya Kisarawe. Najua kulikuwa kuna changamoto ya mvua, lakini sasa mimi nikasema sasa si ndo nzuri hii, si ndo mali asili yenyewe haya,
Adventure.
ndo adventure yenyewe ambao wenzetu wanaipenda. Sasa hii wenzetu wakiona wakiteseka teseka ndo wanaona raha kwamba kweli wametalii. Kwa hiyo nina imani vivutio ambavyo mmeviona angalau kwa uchache wake mmeona ni vizuri, eh?
Sana.
Ni vizuri sana sana. Na niseme tu kwamba tunawategemea sana. Sasa tuanze kuibua vipaji vya wanakisarawe. Sisi tunataka hizi fursa za utalii Kisarawe zianze kuwanufaisha wanakisarawe wenyewe. Vijana wapate ajira, vijana wapate vyanzo vingine vya mapato na kujikimu kwenye maisha yao. Lakini tukasema si mbaya kutokana na wenzetu wa TANROADS kuweza kututengenezea barabara angalau ikapitika katika kipindi ambacho hakuna mvua, na wenzetu hao wakaonesha walishaanza wakaanza kuvutiwa kutumia hii barabara, na kwa bahati nzuri ilitokea tu, nadhani Mungu alimuongoza mwenyekiti wenu lakini nadhani changamoto aliyoipata nilimuongoza zaidi. Ndio maana hata hapa ninaye DCO Malia, walipata changamoto ndogo kutoka kwa wenzetu wa jeshi la polisi, lakini sasa kupitia ile changamoto ikawa ni fursa ya kufahamiana, Fursa ya kujenga undugu, lakini pia fursa ya kuona jinsi gani tunaweza tukashirikiana katika kukuza utalii. Nyinyi mkanufaika, lakini pia halmashauri ya wilaya ya Kisarawe ikanufaika, lakini pia taifa letu la Tanzania likanufaika. Kwa hivyo tukaona waongoza utalii, mimi kwangu naona ni wadau wa msingi kwenye swala la utalii, kwa sababu nyinyi kwanza ndio mnachochea watalii. Yaani nyinyi mkisema nyinyi ni mabalozi, kweli nyinyi ni mabalozi. Mtalii ataipenda ama kuichukia Tanzania kwa jinsi ambavyo nyinyi mtawahandle. Mkiwahandle vizuri wataipenda Tanzania, mkiwahandle vibaya wataichukia Tanzania. Lakini kwa kile ambacho nimekishuhudia kwa hizi interaction zetu, najua mnawahandle vizuri sana. Ndio maana hata mlipopata zile changamoto hamkusita na kunitafuta, mkawasiliana na mkasema mnaomba sana tuwasaidie ile changamoto ili tu watalii, kwa sababu na nyinyi mnajua kabisa watalii ndio incentive kubwa ya nyinyi kuweza kufanikisha kazi zenu, waweze kuwa sana amani wakiwa kwenye magari yenu wakitumia hii njia yetu.